Jamani, hii ni kwa ajili ya wadada sasa na wale makaka wenye wadada waliozaliwa mwaka 1996. Sasa na imani mwaka huu tumeumaliza na tunaenda kuanza mwaka mpya hivi karibuni. Lakini sasa we dada ambaye upo nyumbani mpaka sasa hivi unaenda kutimiza miaka 30. Kuna wengine wana zaidi ya miaka 30, hana mchumba, hana mpenzi, na hata kama anaye mpenzi hawaeleweki, eti anasubiri kuolewa. Waoaji wenyewe hakuna. Na watu wanazidi kufariki, wanapunguza idadi ya waoaji. Sasa kwa akili ya kawaida, ukishazeeka wewe unadhani utalelewa na nani? Mtu yeyote anayezeeka bila mtoto na alikuwa na uwezo wa kuzaa mtoto, ni ngumu sana wakati wa uzee wako kuja kupata mtu anaweza kukulea kama mtoto wako. Kwa jiongezeni, tafuta bwana, msukuma toroli, mpiga debe, bodaboda, bajaji, dereva taxi na watu wengine. Mtu yeyote ambaye unahisi huyu ni mwanaume, mvute karibu, msogeze. Au hata huyo mwanaume wako unayemuona haeleweki, sawa, kama haeleweki na hana nia kukuoa, na umeshaona hapa ishaanza kuwa jioni saa 12, ushakuwa usiku unaingia, jiongeze, mchukue karibu, akuzalishe mtoto, akupe mimba, ufikishe miaka 40, mtoto wako awe na miaka hata 17, 8. Sasa utafikisha miaka 60 ndio mtoto wako atakuwa na miaka 6. Unategemea ukifa wewe nani atamlelea mtoto? Unaanza kuacha watoto yatima wengi mtaani wasiokuwa na sehemu ya kushika. Jiongezeni, acheni kuangania manyumbani. Mnakaa ndani kila siku mnajifungia humo humo, utoki, eti wakishua. Kutoka tu eti unaenda shopping na kurudi, utapata mume gani wewe? Dunia hii wanasema utaacha wazazi wako na yule ataacha wazazi wake, kisha utaenda kuanzisha makazi yenu mapya. Hapo ni kwenu, sio kwako. Katafute kwako, amka kichwa panzi wewe.